Wewe ni aje?
Huko.
Fresh. Ah, ndo
Mimi nimetoka kanisani.
Ndo
Nilikuacha tu bado huko tu.
Sawa, saizi nitaenda wapi bro?
Ni kubaya.
Unajua nilitoka muda fulani nikashuka huko chini kwenda kuangalia kama nitapata chochote, lakini kazi zimekuwa ngumu bro.
Hata mimi nimeenda kanisani nimekuombea sana. Nimejaribu kuomba. Lakini mimi naona tu labda option nyingine labda tucheze tu yani tujaribu mbinu ya kutafuta.
Sasa tujaribu mbinu gani? Unajua wewe ni mwenyeji hapa Kenya, alafu ukiangalia kwa ufupi mi sio mwenyeji sana. Sasa mimi asilimia kubwa nategemea nyie marafiki zangu, watu wa karibu, uweze japo kunisaidia kwamba tufanye nini ili kusudi tuweze kupata chochote kimaisha.
Sasa sisi nazo tutafanyaje? Nikaitamani hiyo mbinu. Lakini nikasema acha, wewe ni Mtanzania na mimi ni Mkenya. Wewe ni kama ndugu yangu, yaani tuseme wewe ni ndugu yangu kabisa. Sasa nikaona tuanzishe kitu kama wewe ni mganga. Unaona? Alafu mimi ni Mkenya, tuanze kutafuta hela kwamba mimi na kuambia Wakenya kuna mganga ametoka Tanzania anaitwa Ibra. Alafu waanze kuja kwako, ukileta pesa tukigawana. Lakini mwishowe tutaambia Mwenyezi Mungu si kupenda kwetu. Ufukara wetu ndio umetufikisha wapi? Hapa. Ama unaona aje hilo wazo?
Unajua kwa hali tulionayo, kwa mazingira tulionayo, kiukweli ukishirikishwa jambo lolote linalohusiana na kupata chochote, kuingiza kipato, hata kama ni kikubwa au kidogo kidogo, lazima tukubaliane.
Yeah.
Unajua hakuna kitu kibaya kama kukaa bila kazi, na hakuna kitu kibaya kama kukaa ukiwa na malengo ya kuwa bilionea na wakati hauna uhakika hata wa kuingiza shilingi moja.
Ngumu sana.
Unajua ni sawa na kuanzisha majuto wakati wa fikra za kupalilia mazao. Hautapata kitu chochote na hakuna manufaa yanayoweza kuja ya kukuta umekaa.
Hawezi pata.
Kwa hiyo bro, mimi nilichokuwa nafikiria, wewe ni mwenyeji. Hata kama leo hii ukisema kwamba bro, tunataka tuanzishe biashara ya kuuza magari, wewe ndio utakayejua kwamba tunaanzia wapi, tunaenda wapi, tunaenda wapi. Sasa kama mimi ukiniambia leo hii nenda Mombasa, sijui mpaka unielekeze kwamba Mombasa, ili ufike Mombasa nenda sehemu fulani ndio utapata gari za kwenda wapi Mombasa.
Mombasa.
Na maana mimi sijui chochote. Sasa wewe unatakiwa uniambie bro, hebu tufanye hivi kwa vile tunahitaji sasa kuingia hivi, tunatakiwa tufanye moja mbili tatu hivi na hivi, tutaanza na hiki, tutaenda na hiki, tutafikia hatua fulani. Sasa tuanze kupangana, tuangalie kama hilo swala tunaweza tukalifanyia kazi.
Hilo swala mi naona linaweza. Unajua Kenya kuna kitu kimoja tu ambayo wanaamini sana, hasa upande wa wanawake. Ukitangaza tu wewe una dawa za nguvu za kiume, we umetoka, wanawake wote watakuja kwetu, sikudanganya.
Hiyo tu.
Sasa mi nimeona tuanze kutafuta material. Yeah.
I say bro, umewaza jambo ambalo kidogo limenifungua kidogo kiakili. Unajua ni kweli asilimia kubwa hata leo hii mitandao yetu, mitandao ya kijamii ukifungua utakuta asilimia kubwa watu wengi wanazungumzia sana kuhusiana na dawa za kuongeza nguvu za kiume.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hilo mimi limekwisha kuniingia kichwani. Sasa sijui tunaanza muda gani, maki mimi hapa nilipo bro, niko free kabisa, yani niko tayari.
Sasa wewe niachie mimi.
Mm,
Wewe niachie mimi. Acha nipige kopo na maji kiasi nikikuja.
mm.
Mimi nitakwambia vile tutaanza. Natafuta hiyo material yote, mimi nakwambia sasa ndio material, lakini wewe kwa si unajua tu ile ya uganga wale wa Tanzania. Wewe jifanye tu ni wale kabisa.
Yes.
Lakini si wenyewe tunajua yenye tunatafuta. Itafika mahali tuambie Mwenyezi Mungu si kupenda kwetu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Ya, ufukara wetu ndio umetufikisha hapa ama ni aje?
ni kweli, ni kweli, ni kweli. Unajua ukikaa usipotumia akili kujiongeza, Hata yule anayefaa kukuongeza hata kuongeza, bali atakupunguzia.
Eh. Atakupunguzia kabisa. Sawa.
Poa poa bro.
Haya.
Kwa hiyo si utanicheki chapu sasa faster eh?
Na chap chap tunaangalia tu material chap chap alafu tuone vile.
Sawa, hamna shaka bro.
Sawa.
Pamoja sana bro.
Haya.
Yes.
Biblia nimeiweka hapo, nilikuomba asubuhi nikatoka nayo.
Ah, poa.
Sawa.
Usijali bwana.
Haya.
Sasa. Ngoja. Hapa cha msingi inatakiwa sasa niandae, ngoja. Ili mtu umshike vizuri lazima kujiandaa, kutengeneza misingi.